Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rafiki na mtu wa Mungu, natumai ya kwamba umeendelea kubarikiwa na kazi ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji inayofanyika kupitia kwaya hii ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na Ijumaa hii tunayo kazi nyingine ya kipekee sana inayokwenda kwa jina la Sara. Kwa faida ya mpenzi mtazamaji, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Roda Ibrahim Wankyo, ni mwimbaji wa kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala wa Sauti ya Pili. Pia ni mama watoto wawili, Julius na Ibrahim.
Amen. Huyu ni mama wa watoto wawili kama ulivyokwisha kumsikia. Na Roda, natamani kushare na rafiki anayetufuatilia kuhusiana na wimbo ambao tunakwenda kuupandisha siku ya Ijumaa. Namna gani yani katika jamii ambayo tunaishi sasa watu wanapitia hii changamoto ya kuishi muda mrefu bila mtoto, inakuwaje? Yani unaweza kuelezea vipi?
Jamii tuliyopo sasa tumeona kuna changamoto hii imekuwa kubwa sana kwa wanawake wengi.
Naam. Naam.
Wamekuwa wakipata changamoto ya uzazi, na pia tunamuona Sara akiwakilisha wanawake ambao wanapitia changamoto hii. Tumeona katika jamii yetu sasa wamekuwa wakipata shida ya ndugu na jamaa na marafiki walioko karibu katika jamii husika. Wamekuwa wakipata shida, kusemwa, maneno ni mengi, lakini pia tunajifunza kwa Sara. Sara kwa imani tunaona Mungu alimsaidia akaweza kupata mtoto, na katika ahadi ya Mungu alimtimizia kwa majira yale yale aliyomwahidi kwamba atapata, na kwa wakati Mungu alimsaidia akapata mtoto.
Naam, naam. Amen.
Na pia katika Waebrania 11 inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anatimiza kwa wakati.
Amen, amen. Na mtu wa Mungu, tusio wazungumzaji sana, sisi tunakualika hapo siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu huu 2024 majira ya saa 8 kamili mchana. Wewe kazi yako ni kusubscribe tu, andika Salasala SDA Church, nenda YouTube andika Salasala SDA Church Choir. Hakikisha kwamba umesubscribe kabisa ili tunapoanza au nyimbo inapokuwa ikiwekwa uwe mtu wa kwanza kubarikiwa. Na unaweza kuwa unapitia changamoto nyingi sana, haijalishi ni ya aina gani, yani kila mtu ana jaribu lake. Ninakualika hapo siku ya Ijumaa uendelee kubarikiwa nasi. Mungu akubariki sana.